Sema nini mwanangu? Wewe pambania hivyo hivyo mwanangu. Yaani ikiwezekana, umesikia, mshawishi dada yako ampige chini.
Anaelewa sasa sister yangu. Yaani sister yangu ndio maana nakwambia sijui kajichagulia maisha gani, lakini kwa maisha yake alikopo yeye, kwa uzuri wake ule, yaani mimi mwenzako sasa hivi ningekuwa natembelea hata pikipiki basi shemeji. Hakuna kitu.
Nashukuru mimi bwana mambo yangu.
Sijui kajichagulia maisha gani. Wewe mtu urudi eti mimi ndo kwangu pale na sister yangu wewe mwenyewe tumekuja kumweka kule, mtu urudi kwenye mishemishe zako, wewe ndo uje kumletea chakula ale yeye. Wewe mimaji nani atabeba mimaji kisimani huko hapo kibao huko watu wanaenda kuchota. Nani atakunywa mimaji?
Anataka kubadilisha nguo. Mimi navaa chakavu. Nasukuma kokoteni, hataki maisha hayo. Sasa mimi nafanya hivi. Si bwana niondoke.
Asa mme wangu, vitu hivyo sio vya kukasirika.
Wewe unachukulia kawaida hiyo. Hii kitu cha kawaida sio?
Hapana, sijasema kwamba
Wewe yaani subiri subiri. Mmepanga njama na ndugu yako sio?
hapana, usiseme hivyo.
Nisemeje sasa? Alafu unachukulia kawaida nisemeje sasa?
Ila mme wangu, yani kwanza hebu tulia kwanza, hebu shusha pressure kwanza hiyo ambayo ulikuwa nayo. Sawa ndio, hayo maneno ambayo ulioniambia nimeyasikia. Mimi nitakaa na mdogo wangu tutaongea. Hakitojitokea kitu tena kama hicho hapo ambacho Chado alichokufanyia wewe hapo.
Kwani mara ngapi nimekushtakia hilo swala? Mara kwanza nilikwambia nataka kuniwekea sumu aniue. Mara ya kwanza nilikwambia hivyo ukapotezea. Siku umeelewa?
Hapana.
Umechukulia kawaida kwa sababu ni ndugu yako. Mara ya pili tena hivi anatangazia mbele za watu. Mwisho wa siku mpaka nifanye nini? Au niongee na makalio ndo na mimi nikaamini nichoongea ni kitu cha maana.
Hapana mume wangu usiseme hivyo lakini hayo sasa ndo mambo gani lakini?
Yeah.
Aisee, so poa. Sio kwamba nacheka ni mazuri na kucheka ndugu yangu.
Wenyewe sasa wananicheka.
Hamna.
Leo lazima unicheke. Sio kama unacheka, lazima unicheke.
Hamna. Hamna, sisi ni ndugu babu.
Ndio ndugu, naelewa ndugu, lakini lazima unicheke.
Usijali, umesikia?
Mimi dada yangu bwege aeleweki.
Yaani kikubwa iko mkazie tu dadako asiniliwe. Asimng'ang'anie yule jamaa, yani kikubwa ni hiko.
Ela ndugu yangu nakuelewa.
Yaani kikubwa ni hiko, fanya hivyo ndugu yangu.
Yaani rafiki yangu mpaka sometimes nafika mbali sijui hata nifanye nini. Yule bwana mind na mind, wewe acha tu. Sawa ndugu yangu, wewe acha tu.
Ni bwana Wazalamu na washangaeni sana nyinyi Wazalamu mnasema shida gani bwana?
Hapana, sio wote. Sasa tena chiki unaanza tena kututukana kabila letu. Ndio mambo gani hayo? Sio vizuri hivyo. Yaani wewe usijali, mimi nitaongea na mdogo wangu nitamkanya na hakikisha safari hii hatokufanyia kitu chochote kile.
Okay sawa, tusongee sana. Chagua mawili kati ya hayo. Niondoke mimi au muelekeze ndugu yako?
Mimi mwangu sitaki uondoke. Mimi nitakaa tu na mdogo wangu nitamuelezea kila kitu. Ila kuondoka wewe, hapana.
Mimi mambo bwana, mimi mambo mimi sipendi bwana. Mimi nakaa roho juu.
Usikasirike na wewe.
Ah, nisikasirike kwa nini bwana? Nakaa roho juu tu bwana mimi. Kwanza nimekumisi ndio. Alafu mchana umepika nini?
Mchana chakula ukipendacho kile ndio nimepika.
Wewe usiniambie. Sawa. Sawa bwana, mimi sipendi mambo yanafanya ndugu yako bwana.
Usikasirike na wewe.
Sawa, nimekuelewa.
Jamani, si ameisha, hebu kwanza tabasamu.
Oh, haina noma. Sasa mimi ngoja nitoke hapa, nataka niingie kwa sisteri hapo.
Jana naenda kuvimba tena eh?
Kuvimba hapa ndio.
Naenda kuvimba tena mwanangu.
Nikachukua madusko.
Unataka mbili hapo. Eh? Unataka
Hapa mwenyewe mweupe ndo nataka nipitie kwa sister. Nikishazipata nitakupitia au sio?
baridi.
Baadaye basi.
Poa bwana ndugu yangu.
Ila ndo hivyo, msimamie yani ndugu yako, yani achane na yule jamaa.
Ah, nitamsimamia kwa hilo. Kwa hilo yule mwenye mnyasa tu. Wewe ngoja na mind.
Fanya hivyo. Fanya hivyo mwanangu.
Alidi fasta.
Poa poa.
Poa, bonyeza.
Poa we.
Wangu.
Nakusikia dada.
Kwa ajili gani unamchukia shemeji yako?
Naona pia sawa.
Yaani mimi nashangaa kwa ajili gani wewe Shemeji yako humpendi. Na hiyo tabia umeanza lini?
Kitambo ndio maana mimi nimeanza kuongea swala la shemeji leo.
Sasa kwa ajili gani umpendi? Ndio hicho kitu ambacho nachokuuliza. Yule ni mume wangu mimi, na kama ni nyumba hii ni ya urithi. Sasa kitu gani ambacho kinachokufanya wewe hapo ukasirike? Ni kitu gani hicho? Kwa ajili gani lakini wewe usikii? Au kwa sababu wazazi wetu walivyofariki basi ndio unaona kama vile unakuja juu, sio ni nini? Kwa ajili gani? Unataka mimi nikae nianze kukaa kumkumbuka baba, mama, watu wote ambao waliofariki kwa ajili yako wewe, kwa kitu kidogo tu hicho ambacho wewe umpendi na nili mume wangu mimi. Kwa sababu gani lakini? Au sasa hivi unajiona umekuwa hicho kibesibesi chako hicho eh? Eti.
Ah, sawa dada, nimekusikia.
Na unisikie kweli? Sasa ule wako uyarudie tena mambo ambayo uliyomfanyia shemeji yako. Muangalie kwanza. Ndevu kidogo tu, maneno mengi.
Wakulu, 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 wakulu. Nyoadodo, nyoadodo, nyoadodo. Nyoadodo, nyoadodo, nyoadodo. Mwibate nye, mwibate, mwibate, mwibate. Mwibate, mwibate, mwibate. Mwibate wakulungwa naza, naza. Naza wakulungwa naza ano. Naza wakulungwa. Nyororo simba mwibate. Ihara oye simba mwibate. Oye simba mwibate. Oye simba mwibate. Nyororo simba mwibate. Haya oye simba mwibate. Oye simba mwibate. Haya oye simba mwibate. Wakulu, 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 wakulu. Wakuu.
Na kijana wetu.
Wakulungwa. Wakuu.
Na kijana. Tunaona hatua ya kwanza ushaifanya.
Hiyo wakulungwa. Nimetimiza mahitaji yenu mlikuwa mlioniachia yote niyafanye. Hitaji la kwanza tayari nishafanikiwa kuoa.
Vizuri sana.
Hitaji la pili kuhusu kutoa kafara, na hitaji la tatu, kuna safari mliniahidi kuwa nikimaliza kufanya mahitaji yenu yote itabidi nisafiri. Wakulungwa, wakulungwa,
Vizuri sana. Hongera sana, hongera, hongera sana kwa kazi nzuri.
shukrani wakuu.
Mke wangu. Njoo mara moja. Fanya chap kidogo maana na haraka kidogo. Na samahani bwana mke wangu. Kuna kitu hivi nisahau kuambia toka nimekuoa. Utanisamehe lakini mama au vipi? Kuna chumba cha kati hapo hicho ambacho toka umefika hapa ndio hata mimi mwenyewe nilikuwa sikifungua wala mwenyewe ukuona hata kukupa nafasi yote ukifungue. Na kuomba usikifungue hicho chumba. Utanisamehe tu mke wangu. Maana toka nimekuwa ndo kwanza nakwambia leo ile swala.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo?
Hamna, kuna vitu tu yani hivi wewe nielewe tu mke wangu. Na hata kama nikiwa sipo, afu ukiwa na shida kuingia humo ndani, nipigie simu, bwana mume wangu, nataka nahitaji kuingia ndani ya hiki chumba, nitakupa ruhusa. La sivyo usiingie. Sijanielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Hapo mimi naenda.
Mbona hujaniachia hela?
Sijakuachia tena mami.
Mimi sijaona.
Hujaona kwenye drop hujaona hela? Au siku zote nakuachia?
Mimi sijaona. Basi.
Hapo take care.
Haya, bye.
Ndo nyumba kubwa nataka kusikia usikii? Haya bwana.
Karibu.
Asante, mambo vipi?
Safi, kumbe ni wewe.
Ndio mimi bwana. Nilipewa taarifa hapa na mwenzio hapa nikuletee madumu manne hayo.
Na unaendeleaje huko lakini?
Ah, namshukuru Mungu uzima upo bwana, sio wewe.
Ah, sisi tuko poa pia.
Naona mambo sio mabaya siku hizi, sio kama zamani.
Bwana, karibu ndani.
Basi sawa, nakuletea.